Bara hii hapa inaitwa 3210. Mabibi na mabwana wadai kuwadaiwa, hapa ni Mbavu TV Online again, ukiwa nami mtangazaji wako One Dollar and behind the camera hapo JM WPGR Brand. Na siku ya leo Mbavu TV imekuleta maeneo amazing sana na tumekutanisha na mwana music gospel toka Glory of God, na kuna nyimbo yao ambayo wameipiga siku hizi hapa mbili tatu, so na imetrend sana nyimbo hii hapa, natembea vizuri ukiangalia kwenye channel yao ya YouTube, nyimbo hii imetembea vizuri sana na leo tuna story moja mbili tatu kuhusiana na mwanzo aloanza kazi hii hapa ya kigospel, tuseme kumwimbia Mungu ya alivyoanza mwanzo, tuseme kwa kifupi ni safari ya music yake, sijui alianzaje. So ungana nasi ili uende kujionea kipaji kinachotambaa ndani ya camp. Vipaji vipo bro. Kaka, mambo vipi?
Ah, shwari.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu.
Issues zinakaje kwanza, tuseme familia inaendeleaje hapa nyumbani?
Familia iko sawa, Mungu anasaidia kabisa.
Tuseme labda issues za gospel sasa, kikazi, kazi inaendeleaje sasa?
Kazi inaendelea shwari, tunamshukuru Mungu kwa sababu ngoma inatembea. Yeah.
Nyimbo imeenda vizuri kabisa.
Nyimbo inaenda vizuri, naamini kwa support yao wakizidi kutusapoti wadau.
Ndo mambo yanakaa vizuri au sio?
Yeah, mambo yanazidi kukaa vizuri kabisa.
Tuseme labda tulijaribu kufuatilia sana kwenye akaunti yenu hii hapa ya Gospel of Church, I don't know, Gospel of Music inaitwaje? Gospel Glory of God. Glory of God ndio lebo yenu au sio?
Ndio.
Na tumefuatilia sana kwenye lebo yenu hapa, nakuta kuna nyimbo zenu ambazo mnapiga wewe na mwanamke tu. Ina maana lebo yenu hapa ni ya wewe na mwanamke tu au sio? Hakuna wengine. Ina maana ni kwa yenu nyinyi wawili tu.
Hamna, tulikuwepo watatu, sasa mmoja kwa bahati mbaya Mungu alimhitaji zaidi, yani anafanya kazi ya utumishi sasa hivi, anatangaza injili mitaani, ndio.
Kick the bucket. Oh. Na maana ameachana na kazi za nyimbo tena.
Ameachana na kazi za kutangaza injili kupitia nyimbo, sasa hivi anatangaza injili kupitia tu maneno kawaida.
Okay, by the way hapa ni Mbavu TV na tumekuja leo na mafans, tupo live kabisa na tunahitaji story moja mbili tatu ambayo unaweza ukatuambia kuhusiana na kazi yako hii ya wanamuziki tuseme ya kigospel, umeona? Na uimbaji wako sijui ulianzaje? Tupe tu story fupi kuhusiana na maisha yako ya kimuziki tuseme.
Sawa, mimi story yangu fupi ya kimziki so ilianza toka mwaka 2023.
Ndio.
Ndio ilianza. Sometimes mimi ni mcheza mpira.
Yep.
Lakini kuna mtu alikujaga akaniambia, dogo, una sauti ya kuimba. Una sauti ya kuimba, unaweza kaimba, inaweza kuwa sawa. Mimi nikaa namchukulia hizo tu, lakini siku moja tupo ndani na wanangu, simu ikaja bwana. Kuna mtu anatafuta waimbaji wa mziki. Na ndio mimi kipindi hicho najiunga kwanza na kanisa hapo naanza na masuala ya kwaya kwaya, naimba kwaya kanisani. Nikasema kama naimba kanisani, kwa kumbe hata studio naweza nikaingia na naimba. Akatuma hela mara ya kwanza, tukaenda studio tukatoa ngoma ambayo inaitwa Nuru. Watu wakatupokea vizuri. Nikaanza kujipa moyo kwamba mimi naweza.
Yeah.
Kwa hiyo nikishikwa mkono basi mimi nitavuka daraja, nitoke hapa nilipo ili mradi nivuke daraja lingine. Kwa hiyo naamini kipaji changu, naamini maisha ya muziki yatanifikisha mbali. Pia nahitaji watu wa support kazi ya Mungu, maana hapa ni kazi ya Mungu, tufanye kazi ya shetani hamna. Tunatangaza injili kupitia nyimbo. Yeah.
Ya, ulipoona hivyo na ukakubaliana na kazi, ukaona labda una kipaji baada ya watu kusifu sijui una sauti ya kuimba, wewe ni hatua gani ambayo ulichukua? Ni ukaingia hapo hapo sijui directly au uliwazawaza mambo mengine fulani fulani, huenda ukakataa kwanza mara ya kwanza, mara ya pili ndio kuja ukakubali, au ulitumia njia gani kwa ya kukubali, au ulikataa kwanza uliwazungusha zungusha ama ulikubali moja kwa moja?
Ah bro, panapotokea fursa inabidi utumie hiyo fursa. Mimi sikukataa. Nilichukua maamuzi ya kwenda, nilipita nayo, lakini kabla ya kupita nayo nilienda kuongea kwanza na watu baadhi, vipi naweza nikaingia katika kitu fulani, wakanishauri dogo, ingia katika hicho kitu.
Ulipita nayo moja kwa moja.
Kwa sababu mimi kitu ambacho kilinivutia sana kwenye masuala ya gospel ni mabraza zangu. Ni waimbaji wa gospel, LJ Gospel Music, so ule uamsho wao kwangu niliona kumbe mimi na mimi naweza nikafanya kitu.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nasema nitakuwa kama blaza zangu, nitakuwa kama blaza zangu, niimbe kama blaza zangu. Kwa hiyo ikatokea fursa kama na hiyo, nikamwambia bro, naomba ni support, akanisupport, nikaanza na masuala ya muziki. Namshukuru Mungu, watu sasa hivi wananipokea kwa kishindo. Japokuwa sijawa na jina wala nini, lakini na imani one day say yes, ya Mungu ni mengi.
By the way, jina lazima upate. Tuseme tokea kipindi hicho hao majamaa kwambia sijui kama una sauti ya kuimba au una kipaji cha kuimba, sijui jambo hilo mpaka sasa hivi sijui umelichukuliaje. Je, ushaona kama kipaji unacho ama Ni kama zamani tu hujaamini kama una kipaji cha kuimba au unachukulia tu simple tu. Una try try, huenda unaweza kahit, unaweza kufanikiwa kwa kuimba, lakini hujaamini kama kipaji unacho. Sijui unachukuliaje mpaka sasa hivi? Kipaji unacho ama vipi?
Kipaji ninacho na kimekaa na naamini kwa kila kitu ninachokifanya, kwa sababu mimi nikikaa chini nikitunga, ujue basi natunga kitu bora.
Ndio.
Ya, natunga kitu ambacho kikisikika ndani ya masikio ya mashabiki au masikio ya mtu mwingine, anasema ndio, hapa kuna ujumbe na hapa kuna message nzuri. Kwa mimi naamini nina kipaji na naamini kipaji changu kitanifikisha mbali siku moja.
Ni vizuri kujua kipaji chako. Twende kwa upande wa changamoto. Tunahitaji tuambie changamoto ambazo umekumbana nazo mwanzo wa kazi mpaka sasa hivi. Ni kweli umepiga hatua sasa hivi ushakuwa mbali kidogo, umesikilika, umeona? Kwa hiyo ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo njiani mwanzo mpaka sasa hivi, sijui ni ipi ambazo zilikuchanganya sana njiani?
Changamoto ni nyingi bro.
Ndio.
Changamoto ni zile, kwa mfano tupo shuleni.
Yeah.
Unasikia kwa kuna watu washakuzoea kuna heri fulani, unasikia nani ingia kwenye masuala ya Mungu, vitu vya ajabu, nani anaimba bana, kwa sauti gani ya kuimba?
Unapotea.
Unapotea, ona kijana anajiingiza kwenye mambo ya Mungu. Hivyo utafika mbinguni unasikia unafika mbinguni unachoka.
Adabu habari.
Ai. Kwa changamoto zipo nyingi, ukipita hata barabarani unasikia shile manya na vitu vya Mungu, yani mimi nakuwa chizi kwa sababu ya Mungu. Lakini yote ni sawa, kwa sababu hata nikiitwa chizi namwimbia Mungu wangu, basi mimi ni chizi kwa Mungu wangu.
Eti umekuwa chizi.
Nimekuwa chizi, anavaa vitambaa hivi na hivi, haeleweki. Lakini yote sawa tu, lakini changamoto ni nyingi sana.
Naelewa.
Unafikia hadi muda kuna watu wanakukatisha tamaa.
Ndio.
Utofika mbali. Utaimba utaishia hapa kwenu, basi ufiki mbali.
Ndo anakuwa anakupa na tuseme labda examples kwa wengine, anakuwa anakuambia mifano. Eti fulani si alikuwa anaimba kama wewe?
Unasikia kuna mtu fulani aliimba.
Lakini sasa hivi yuko wapi?
Yaani changamoto ni nyingi bro. Inafikia tu mpaka moyo wako una give up mwenyewe, unasema kwa kumbe ninachokifanya hakina usamani.
Kuna kipindi unakata tamaa.
Lakini ya kuna moyo mwingine unasema try, jaribu tu.
Sema.
Maana palipo nia pana njia.
Ndio.
Naamini hivyo.
Kwa hiyo ulipopata changamoto hizo, sijui kwa upande wako ulichukuliaje?
Mimi changamoto hizo nilizozipata kwangu ni kama funzo bro.
Ndio.
Kwa sababu siku zote unaambiwa palipo shida basi raha ipo mbele. Yaani changamoto zao zilinipa sana maumivu, lakini zilinijalia kuwa na ujasiri. Nikikaa chini nikishika kalamu na daftari nikiandika, basi mimi naandika kitu bora. Ndio.
So kwa upande wa experience, tokea mwanzo mpaka sasa hivi ni experience gani ambao umeona umetokea kuimprove sana zaidi tokea ulipoanza mpaka sasa hivi?
Ya uandishi, kwa sababu naweza nikatoka hapa naingia tu studio.
Ndio.
Namwambia producer niwekee beat, anapiga beat, afu mimi nina uwezo wa kutunga hapo hapo studio.
Kwa sababu tunaweza kuweka beat unaimba.
Ni wewe kama beat lipo.
Ni mimi tu. Aita watu ni cheki beat haiwezi kukosekana. Unaona? Kwa mashabiki wajionee, au sio? Na hapa ndo kunatoka ma manager sasa. Wait ni cheki hapa. Pako beat.
Mr. Wanda tena lo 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 lo. Yeah. Basi baba nifanyie wepesi, moyo usiende resi.
Yeah.
Oh, nifanyie wepesi, moyo usiende resi. Oh, of course nilisemwa kwamba sitofika, maneno yao hayakuwa fimbo. Ona nimevuka baba, tena niko salama, kwako ndiko kimbilio langu wewe. My first God, you my only one, God, yeah. Nifanyie wepesi, moyo usiende resi. Oh, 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 eh. Wangapi walipita Ila mimi bado nipo.
Kipaji kipo bro.
No?
Kipaji kipo. Hapa kipaji kipo brother.
So bro,
Tuseme labda umeua. Umeua kaka. Hongera sana.
asante sana bro. So kila kitu ni kupambana tu.
Ndio.
Yeah.
Kipaji kipo, kipaji kipo kabisa. So mimi nikutakie tu mafanikio mema katika kazi zako, umeona?
Ndio.
Kwa sababu kipaji nimekiona kipo kabisa, kwa sababu BTA hapa amepigwa na amepiga vizuri, utafikiri beat ushaifunza. Lakini niseme by the way, tokea uanze kazi yako ya mziki, eh?
Hamna chochote kama.
Tuseme mwanzo mpaka mwisho, kwa nyimbo wewe ndo unajiandalia mwenyewe au kuna mtu anakuandikia nyimbo?
Zamani tulivyokuwa watatu, zilikuwa toka idea kwa watu wawili.
Alikuwa anakuandalia.
Mimi na best wangu.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunakaa chini tuna design kitu. Kuna ngoma kwanza ambayo tulidesign, yani ni ngoma mtu akisikia lazima kuna kitu fulani wewe mwenyewe utakisikia ndani ya moyo wako.
Ndio. Anapata feeling fulani hivi au sio?
Yeah, hiyo ngoma ni kuona si kipindi ambacho tumetoka kwenye masuala ya usela.
Yeah.
Kwenye masuala ya usela, best akakaa chini akaniambia, best, unajua sisi tulifanya dhambi sana. Kwa hapa ni muda kwa sisi tukikaa chini natakiwa tu create kitu kizuri. Sasa kuna kitu kizuri tukasema mbona tunaweza tukaandaa kitu ambacho kinaitwa nuru. Kwa tumetoka gizani tunahitaji kuona nini? Nuru.
Unaona nuru sasa.
Yeah, ndo tukakaga chini tuka create kitu ambacho kinaitwa nuru. Hichi kitu ni kitu ambacho kila mmoja alichukua kalamu akaandika kwa moyo wake mmoja.
Yeah.
Ningetamani ni perform kidogo tu ili mradi kwa watu wengine watakaoona kitu kama na hichi, au watu wengine ambao
Watokee kujifunza.
wapo kwenye masuala ya dhambi,
Watokee kujifunza wabadilike kidogo au sio? Unaweza ukakionjesha tu kidogo.
angalau iwe
Yeah.
nimechoka kwa gizani nahitaji nuru yako. Nimechoka kwa gizani mimi nahitaji nuru yako. Kwa maana naelewa giza na nuru haviwezi kupatana. Kwa maana naelewa giza na nuru haviwezi kupatana. Sikia, ulinijua Bwana kabla hajafanyika misingi ya dunia. Ulinijua Bwana kabla hajafanyika misingi ya dunia. Nikawa mavumbi, mavumbi na mwili na mwili wenye nyama yo. Nikawa mavumbi, mavumbi na mwili na mwili wenye nyama. Tangu kichanga sikujua kumena zambi za asili. Tangu kichanga sikujua kumena zambi ya asili. Alotenda Adamu mpaka mababu, mababu na mababu. Alotenda Adamu mpaka mababu, mababu na mababu. Siataki tena Bwana, siataki tena mimi, siataki tena papa.
Mwambie.
Siataki tena Bwana, siataki tena mimi, siataki tena papa. Eti nimechoka kwa gizani, mimi nahitaji nuru yako. Nimechoka kwa gizani, nahitaji nuru yako. Kwa maana naelewa giza na nuru haviwezi kupatana. Yeah, kwa kitu kama na hicho ndio hivyo bro.
Hai hapo ni kali.
Yeah.
Kipaji kipo kaka.
Naamini kipaji kipo bro.
Hiyo nyimbo kali hapo na nahisi hapo ndio iliwatoa sana.
Yeah, ndio ilikuwepo nyimbo ya kwanza ambayo tulifanya sisi tuje kwa kishindo mpaka tulivyokuja ma brothers wa gospel wakakaa chini wakasema kwamba madogo inabidi muendelee.
Ndio.
Kwa hiyo msije mkatengana, lakini kwa sababu Mungu ana mipango yake tukatengana na best yangu, akaingia kwenye masuala kuanza kuhubiri,
Kwa akachana na mziki kabisa.
akaachana na muziki kabisa. Sasa hivi ni mwinjilisti anahubiri sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Ila zote ni kazi za Mungu, au sio? Kwa upande wa Umbrella, tugusie kwa upande wa Umbrella, wewe ndio uliandaa Umbrella, au sio?
Hizo ni kazi za Mungu.
Si ndio hivyo?
Ambaye niliandaa kipindi ambacho natoka kwenye magonjwa.
Ulikuwa unaumwa.
Nilikuwa naumwa first ni kipindi ambacho mwimbaji wetu wa kike babake alikufa.
Oh la la. Sorry.
Sasa kipindi babake alikufa, ilifikia kipindi mpaka aka give up kuhusu masuala ya kuimba, kuhusu masuala ya kwenda hata kanisani kwaya.
Kana kataa.
Ya, ikafikia ile kipindi mimi naenda kumshawishi. Amna, turudi, Mungu bado anakuhitaji. Afu isitoshe we hayo ni maswala, ni bado ni kipimo tu cha imani yako.
Ndio.
Akawa anakataa mpaka familia yake ikasema kwamba amekataa, muache.
Mwache.
Sasa siku moja nipo nyumbani ndani, nikashangaa tu napiga piga vibiti, sasa kuna kibiti kikaniwasha kichwani.
Nasema ya hapa Umbrella ananiita.
Hiyo biti nilivyokaa chini nikajikuta mpaka machozi yanatoka. Nikasema kwa kumbe Mungu ana mipango yake. Kwa nini?
Alafu ndo kipindi mimi natoka sasa kuumwa masuala yangu ya tumbo.
Ndio.
Sasa Mungu akanisaidia nikawa sawa, afu isitoshe kuna masuala mengine ambayo tu nilikuwa naumwa. So mpaka kuyaweka public.
Yeah.
Nikaponaga, so nikasema kumbe Mungu ni mwamvuli wangu mimi, ananikinga na vitu fulani. Alafu nikaimagine kule mwanamke wetu naye baba yake ndo amefariki, lakini mpaka sasa hivi ni mzima.
Ndio hivyo tena.
Kwa Mungu anamkinga, afu Mungu bado ana mipango na yeye.
Yeah.
Nikamwambia bana, kuna kitu nahitaji nikutungie. Akasema hapana, mimi masuala ya kuimba siyataki. Mimi nikasema poa. Nikakaa chini nikaandika verse ya kwangu na verse yake yeye.
Ndio.
Alafu nikamshirikisha dada fulani wa H ya tatu kule.
Yeah.
Nikamwambia nahitaji ufanye kweli kwenye ngoma hii. Alivyokuja tukafanya kweli. Sasa ule binti ambaye tunafanya naye kazi alivyoona tu status akasema hamna. Akasema kwamba anatakiwa wemo. Kwa mimi nikasema karibu tena kundini, bado mimi nakuhitaji. Alivyokuja ndio nikampa ile verse ya kwanza. Maana verse ya kwanza nimetunga kipindi ambacho natoka sehemu huko chini kwenye masuala yetu ya praise.
Yeah.
Yaani iliniwasha tu nikasema nilikotoka ni mbali. Yaani nilikotoka ni mbali, nimefika hapa kwa zali, wala sikuwaza wala sikuzani, kama ningemkwepa shetani, ubavu wangu ni wewe.
Yeah.
Kwa hiyo kitu nikamtungia yeye.
Umbrella yangu ni sijui inaimba hiyo.
Yeah. Yaani alipotoka ni mbali, afu Mungu kamwepushia na mambo mengi, afu hadi akamkwepa shetani.
Sijui ni umbrella, inaitwa umbrella. Yeah.
Yeye mwenyewe alivyosikia akasema da, hapa imenigusa.
Nasema mimi hapa imenigusa hii.
Afu yeye akaja akaongezea na vitu vingine, mauonjo matamu tamu.
Na lazima niwemo. Yeah.
Poa, ndo tukakwenda studio tukamaliza. Tulivyomaliza tukachia nyimbo nyingine.
Nyimbo gani?
Inatosha.
Inatosha.
Yeah.
Inatosha.
Yaani inafikia muda huo unasema mimi mwenyewe inatosha.
Ina maana imetosha. Ina maana yani unakuwa kama ushafanya dhambi nyingi sana, inasema hapa imetosha hii hapa.
Asante sana. Yaani ni kipindi ambacho wewe mwenyewe unaona mbona kama kuzini nimezini sana.
Kwa hiyo usizidi. Umezidiwa yani.
Sasa inafikia muda mwenyewe moyo wako unasema basi mimi natosha, nahitaji niwe sehemu fulani.
Yani umeshinda, tulishie basi, umeona?
Aya, twende.
Yeah.
Inatosha, inatosha, mikuwa zambini mimi. Inatosha, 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 mikuwa zambini mimi, ndo inatosha. Yaani ni kitu fulani hivi umefanya maovu mengi sana.
Yeah. Ushashindwa kukaba sana, ushakaba sana, umechoka, ndo unaona sasa utubu.
Inafikia muda mpaka ni muda sawa, inafikia sasa tu.
Umeona? Unaanza kuconfess.
Yeah.
Ndio confess umefika eti imetosha sasa, nishatenda dhambi sana.
Inatosha, natakiwa niachane na kitu. Lakini suni kuna kazi ambayo inakuja na kwenda kuachia kazi na Ivete.
Ndio.
Yeah.
Malizia tu hapo.
Kwa hiyo ndo hivyo, ni masuala kwamba mtu inatosha. Kwa hiyo inatakiwa mimi niwe kwenye sehemu fulani, yani Mungu bado ananihitaji.
Ndio.
Unajua vijana tunajipoteza sana. Kijana ni, yani mzee ni ndoto afu kijana ni maono.
Ndio.
Kwa hiyo inakupasa hata ukifanya dhambi nyingi, lakini kuna muda moyo wako unakusuta bana, kwa nini mimi dhambi nazifanya? Kwa hiyo nikafikia tu mpaka nikaja ku create kitu ambacho kinaitwa inatosha mimi kwa dhambini.
Inatosha.
Kwa hiyo ni muda mimi kutubu.
Aya, labda hapo soon sijui mashabiki wategemee ngoma ipi?
Mashabiki wategemee ngoma ambayo inaitwa Ni Salama.
Salama. Hii ndio inazungumzia nini?
Yaani niko salama.
Niko salama. Ndo umemshirikisha nani tena?
Ivete.
Divete.
Yeah.
Hiyo hapo poa. So, mpendwa mtazamaji wa Mbavu TV na Yesu umekuwa nasi kwa story ya leo pamoja na Mwana Music Gospel. Naitwa Dunia Kenda. Bana, na Yesu umeenjoy story ambayo tumepiga leo 1 2 3, na tunazidi kusonga mbele, na hiyo hapo amesema inatosha inakuja. So baada ya kutoa ngoma hiyo hapo, na Yesu tutakuwepo tena pamoja tukipiga story kuhusiana na ngoma hiyo. So kama mkao wa kula, labda waambie channel yenu ambayo mnatumia YouTube ili wao mkao wasije wakasaulika kwenda kuwacheki cheki kule. So unajua video bro.
Yeah, wapenzi watazamaji wa TV ya Mbavu TV Online.
Inaitwa Mbavu TV.
So ningependa kuwaambia kwamba mi channel ambayo naitumia ni channel ambayo inaitwa By Glory of God. Yaani ukiandika tu By Glory of God basi utatupata. So nilikuwa naomba sana support yenu na mzidi kunishika mkono kwa sababu bila nguvu yenu mimi sitofika popote. Yeah.
Bana, nakwambia umoja ni nguvu na matengano ni nini?
Udhaifu.
Ni udhaifu. So uwe pamoja nasi. So na kwa wewe mgeni tunikumbushe usije ukasaulika kusubscribe, comment, pia gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote tunazopost kwenye Mbavu TV. So ukiwa nami $1 kwenye mic na behind the camera here JM waga kuharibiki kitu. So ciao.